Umemwona Fabrice Luamba Ngoma wewe? Namba 6 ya hatari sana. Sio, umenielewa? Hapa Fabrice Luamba Ngoma, hapa Mzamiru Yasin Selemba. Kiungo punda. Sio, unanielewa? Alafu sasa nani Benchika kwa kuwaonyesha kwamba yeye ni kocha wa viwango vya juu, dunia inamfahamu na CAF inamfahamu, FIFA inamfahamu. Akasema inawezekana mechi leo kuchezwa na mabeki watupu. Wewe hujaona?
Na ushindi wa
Ile ndio rotation ambayo haikuwahi kutokea.
Mziwanda
Sijui unanielewa?
Sasa Saido anazuia. Anazuia ushindi, analinda ushindi.
Kaka, wapo watu wanazuia. Lakini angalia namna ambavyo rotation imefanyika na Benchika leo. Mabeki watupu, watupu.
Kwa hiyo Wydad amecheza dhidi ya mabeki wa Simba.
Sasa je? Na leo nani alikuwa anapiga hatiki? Ni huruma tu. Huruma tu. Anasema hawa wapo kwenye wakitoka Ahli wanafuata wao kwenye wale namba 1 namba 2 ni wao. Tukasema huyu bwana sababu huyu ndugu yetu tumzalishe sana.
asije akazalilika.
Onana akasema tufanye tu tumeishia hapa tumalizane basi shughuli ishe.
wakubwa wazalilishani sana.
Lakini Onana kama sio huruma yake kaka, Onana alikuwa anaondoka na mpira leo.
Wanalindana wakubwa.
Saido alikosekana, Sadio Kanouté alikosekana. Kuna namna mliwamisi?
Tuliwamisi vipi na tumeshinda? Unamisi wewe umemisi nini? Umemisi vipi na wakati umeshinda? Sisi ushindi ndo furaha yetu kaka. Huo ndo mshahara wa mashabiki. Mashabiki leo wamefurahi na hawaondoki hapa, tunawasubiri Al Hilal tuwasupport. Wale ni ndugu zetu. Ibenge ni ndugu yetu wa damu. Uliza swali. Uliza swali leo.
Kiwango cha Ayub Rakley unakizungumziaje?
Cha nani? So Ayubu umeita Kisambaa, sema Ayub.
Ayub Rakley. Ayub Rakley.
Rudia tena.
Ayub.
Ita vizuri.
Ayub.
Wana Simba wana mahaba. Kuna siku ataka kuniteka hapa.
Shabiki mwenye mvuto.
Ya, ni mengi sana. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kipa wetu anaendelea. Nani anipigia simu? Baby anapiga simu. Kiwango cha golikipa wetu kinaendelea kuimarika na sio kirahisi rahisi. Tunaposema Ayubu ni kipa bora, sijui umenielewa? Tunamaanisha, umenielewa vizuri. Kwa hiyo Ayubu ni kipa bora. Usiondoke kaka. Sawa eh?
Nipo.
Usio kazima taa. Tumeshinda, please.
Nakusikiliza.
Sawa sawa.
Tuko mpaka saa 6 hapa.
Tukiwa tumefungwa huwa mnapata shida kufanya. Leo enjoy.
Tuko mpaka saa 6 hapa.
Tupo mpaka saa 6 tuondoke. Ulikuwa unaulizaje?
Ayub Rakley.
Ayubu kipa wa dunia yule wewe. Umemwona bala lake lile? Kipindi cha kwanza umesikia kwa wana Simba, wale fly.
Umepigaje hapo?
Kipindi cha kwanza kuna save kama 4 amenifanyia nikasema, "Hey, huyu Ayubu ama huyu yule kipa wa Argentina yule. Unamjua yule? Nikanamuona huyu hapa kabisa. Lakini wana Msimbazi, wana imani na mwalimu, na kama kuna mtu alimsema vibaya Ayub, tunaomba amuombe radhi leo leo kabla usiku haujapinduka, aombwe radhi Ayub.
Kwa niaba. Omba kwa niaba yake.
Ayub aliuliza maswali yameisha, nikupe wewe. Hujamuona Fabrice Luamba Ngoma pale? Na yule ndo kiungo pekee ambaye mpaka sasa anaongozwa kwa kupiga mipira mirefu yenye uhakika.
Nimemwona Rwamba. Yule ndo lebo ya airport.
Usikumbushe hivyo, unataka tuwape watu kiki saizi.
Sema international.
Kwamba kuna watu wataumia ukiwakumbusha.
Kaka watalia. Juzi wamejitekenya wewe, si tumeiba si na nini na nini. Hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu. Hatutoi kiki kwa wanywa supu za vibudu. Sisi tuna mambo yetu makubwa makubwa. Tumemaliza, tumerelax, tunasubiri shughuli nyingine. Tunataka twende Ivory Coast, tumalizane na Mimosa, turudi hapa. Hiyo siku tunacheza na John Galaxy. Huu uwanja huu utakuwa mdogo.
Kama kesho ukiwa na jezi uwanja utajaa.
Kesho kuna nini kwani?
Kesho sikuna jezi hapa.
Kesho sasa kuna tofauti gani na mkutano wa Injili? Sasa si bure kama mkutano wa Injili kesho.
Unavaa jezi.
Kama kwa Mwamposa tu.
Jezi zinanunuliwa.
Jezi inanunuliwa.
Za nini? Zipi?
Jezi 35,000.
Nani ananunua jezi? Hawanunui jezi uwanjani na bure hiyo hiyo uwanjani hawaji. Sisi tunajua wale na mpira wapi kwa wapi. Wale makelele kutukana watu mitandaoni, hicho ndio wanacho. Wao msemaji wao kapoa kama mkojo wa ngedere bwana. Ana ushawishi. Wao ushawishi wapi?
Si anavalisha tu misuli.
Bro, nisikilize. Alafu ikawaje? Wewe unavaa misuli alafu unapaka mafuta. Unatafuta nini? Unataka kuona watu dunia mbaya. Sikiliza. Mimi nimechoka jamani.
Umepigaje hapo?
Msuli.
Usichoke, usichoke, usichoke.
Unazungumzaje msuli?
Pumzika bwana.
Sasa afu wewe mbona unapenda tuwape sisi kiki?
Pumzika, pumzika.
Jezi kesho kia.
Ya nini?
Kuna mashabiki wa Simba huwa wanakuja kwenye mechi zao. Kwa hiyo na
Sisi kaka, sisi kesho tuna shughuli, sisi tuna shughuli zetu kesho. Mimi naingia kazini. Sasa sisi Medeama timu yangu ya utotoni.
wale ndugu zako wengine wanakujaga.
Wewe unioni mimi mfupi? Sasa nikwambie chimbuko la babu yangu Ghana. Mimi Amelowea tu digoni kwa bahati mbaya, ila kwetu Ghana kaka.
Ndio hakuna, ndio maana
Shukrani.
Na nina vibali maalum vya kuishi Tanzania.
Mziwanda.
Msije mkasema oh anaye mtu Mghana ana vibali.
Msije mkaanza kumsumbua bure.
Ah, tupo hapa mpaka saa 6. Simple. Msiondoke. Msiondoke, tuna support Al Hilal.
Haina noma.
Umeona kama ushindi la eh?
Leo tumeenjoy.
Mmeenjoy.
Leo tumeona sura ya mashabiki wa Simba ya upande wa pili.
Umeiona eh? Sio ile ya kupigwa mawe.
Alafu mbona kama na yeye yuko kwetu?
Kwa hiyo kesho kuna jambo kumbe.
Shukrani sana. Kesho kuna jambo.
Jezi.
Nyie ndo mnanipa taarifa.
Watakiwa uje na jezi kesho.
Ni mkutano wa Injili ama nini? Kuna nini hapa leo?
Mwakilishi mwingine wa Tanzania ya kimataifa naye atakuwa na mchezo hapa.
Ah, nani?
Dhidi ya Medeama. Yanga, mchezo wa kuitafuta tiketi ya robo finali.
Ah, basi nitakuja kwa support ndugu zangu Medeama.
Unavaa jezi.
Ya nini?
Wote wameingia, lazima uingie bure.
Siri uingie, ili uingie bure.
Huyo anavaa kama
Kumbe bure?
Unavaa jezi.
Hapana, mimi vya bure si mimi naweza vya kuchinja, vya kunyonga siviwezi.
Tiketi 30,000 kibudu.
Naweza vya kuchinja, vya kunyonga sisi hatuli. Sisi hatupendi gani?
Kibudu.
Unapenda mteremko? Mserereko?
Si siku ya bosi.
Hawa bosi yupi?
GSM.
Waje na magodoro.
Sasa anambia nunue jezi.
Siku ile alikuja na misuli. Kesho waje na magodoro.
Shukrani sana.
Bosi wao anataka nini huyu?